Tunapozungumzia fadhila, umuhimu na thamani ya mama, huwa kuna vitu vizito sana yule mama anavifanya. Hawezi akakufikiria mtu mwingine yoyote kwamba kitu hichi anastahiki kufanyiwa mtu fulani, lakini mama anafikiria kwamba kitu hiki nastahiki kumfanyia mwanangu, nastahiki kumpa mwanangu. Hebu tuangalie jambo moja ambalo ni kubwa mno, lakini gharama yake ni ndogo sana. Kuna mwanamume mmoja ambaye umri wake ni miaka 60, aliamua siku moja kwenda kumtembelea mama yake. Mama yake ni ajuza, mtu mzima ambaye anatembelea magongo. Yeye mama mtu yuko kwenye umri wa miaka 80 na hatimaye akaenda kwa mama yake na akakaa na mama yake, wakawa wanaongea sana. Walizungumza, wakawa wanashauriana, wanabadilishana mawazo. Huyu jamaa akajua kwamba niko kwa mama yangu, matatizo yangu yote ni yabwage kwake. Kwa hiyo walichukua muda katika mazungumzo yao mpaka usiku mkubwa sana ulifika wakiwa pale, na kilikuwa ni kipindi cha baridi kali mno. Yule jamaa aliamua kulala pale kwa mama yake. Kama kawaida, usiku ukiwepo, baadaye kuna pambazuka. Alfajiri ilifika kwa ajili ya yule jamaa kuamka na kujisafisha mwili wake, kukoga na kufanya ibada mbalimbali. Alipoamka akavaa mavazi yake na akawa anataka kutoka kwa ajili ya kwenda kujisafisha mwili wake kwa kuoga. Hakuna kitu ambacho hajakivaa kwenye mwili wake isipokuwa ni viatu vyake tu, na alipoangalia pale ambapo aliviweka viatu hakuviona. Akapata shida sana katika kuvitafuta. Katika kuhangaika kwake kuvitafuta vile viatu, kwa sababu alipoviweka havipo, alikwenda kuviona sehemu mbali kidogo na pale. Unajua alivikuta wapi? Vile viatu alivikuta vipo katika sehemu ya tanuri, na akajua kivyovyote alovileta viatu hivi hapa hakuna isipokuwa mama yangu, kwa sababu ndani tumo mimi na yeye, na mwenye uwezo wa kwenda kuchukua vile viatu ni mama, kwa sababu yeye hakuvichukua vile viatu kuviweka pale. Hebu fikiria kitendo alichokifanya mama. Unaweza ukakiona ni kidogo chepesi chenye gharama ndogo, lakini mama alifikiria kwamba mwanangu akiamka hivi viatu akivivaa vitakuwa vina ubaridi mkubwa sana, kwa hiyo bora niviweke kwenye tanuri vipate umoto, mwanangu akivaa angalau asiwe na athari yoyote katika nyayo yake. Nyayo inapitisha vitu vingi kuja katika mwili wa mwanadamu. Baridi ikipita kwenye nyayo inaweza ikamwathiri mwanadamu mwili wake. Kwa hiyo ni mapenzi ya mama kwa mwanawe. Fikiria huyu jamaa ana miaka 60, mama ana miaka 80 na tayari ni mtu mzima na mgongo wake umeshapinda kwa utu uzima, lakini mama mapenzi yake hayafikii kikomo katika maisha yetu. Tuwapende mama zetu, tuwe nao karibu. Kuna watu ambao mama zao hawapo hai, wanaumia ndani ya nafsi zao, wanatamani angalau kuwe na muda wawafanyie ukarimu mama zao, alafu watangulie mbele ya haki, lakini tayari hawapo, wameshatangulia mbele ya haki. We mama yako yuko hai, mfanyie ukarimu japo mdogo, ili mama yako awe na tabasamu katika moyo wake, awe na tabasamu katika sura yake. Hata kama hali yako ni duni, unaweza ukafanya kidogo tu kikamfurahisha mama yako. Nawe ambaye mama yako ametangulia mbele ya haki, dumu katika kumwombea msamaha huko aliko. Mtolee sadaka kila wakati, itamsaidia, itamnufaisha. Kuwa mwema katika matendo yako. Mama yako ana fadhila zake atakazozipata katika matendo mema utakayoyafanya. Wazazi wetu wanatupenda na wataendelea kutupenda katika maisha yetu. Tuwapende wazazi wetu wakiwa hai. Tutakuja kulia pindi wakitangulia mbele ya haki, na sisi tunataka kuwaonyesha mapenzi, lakini walipokuwa hai tuliwadharau, hatukuwaonyesha mapenzi yetu. Usifike muda huo wa wakati tukaja tukajuta. Tufanye hivi sasa, hatujachelewa. Mfanyie wema mzazi wako hata kidogo, kadri ya uwezo wako. Wema huanza sasa kufanywa na husemi nitafanya baadaye. Toka sasa hivi fanya wema kwa mama yako, mfanyie ihsani mama yako. Ingawa huwezi kulipa fadhila alokufanyia, lakini unaweza ukampa furaha ya nafsi yake. Mapenzi ya mama kwetu katu hayawezi kushuka. Basi na sisi mapenzi yetu kwa mama zetu na wazazi wetu tuyapandishe kadri siku zinavyoenda.